Wabunge kutoka kamati ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF wameonya kuwa mradi wa kuzindua vituo vya kidijitali 1450 vinavyolenga kila wadi nchini vinakabiliwa na hatari ya kukwama kutokana na pengo la kimfumo linalotokana na ucheleweshwaji wa kukamilisha miongozo ya sera kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Taarifa hii imeandaliwa na Collins Wekesa na kutiwa sauti na Kida Kasim.
Kamati ya Hazina ya Maendeleo ya Maeneo Bunge NGCDF leo wamekutana na maafisa wa Wizara ya Mawasiliano na Uchumi Dijitali kujadili pengo katika miongozo iliyonakiliwa ya utekelezaji wa vituo vya kidijitali vya maeneo bunge. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Musa Sirma, kamati hiyo imeeleza kuwa miongozo hiyo ni muhimu kabla ya fedha kutoka katika hazina hiyo kuelekezwa katika mradi huo. Aidha, imeomba bodi ya NGCDF kufanya haraka katika kukamilisha miongozo hiyo ili iweze kupitishwa na bunge la taifa, kwani vijana wanasubiri mradi huo ili kupata ajira.
The two, from implementing until handing over to ICT. ICT can decide to do what they want to do, to either to equip or just leave it that way. But we shall have done our part. What we want is you to facilitate us to make sure that we are doing the right thing by creating that hub.
Mbunge wa Bondo Gideon Ochanda aliomba Wizara ya Mawasiliano kutumia nishati ya jua katika vitongoji ambavyo bado havijaunganishwa na umeme ili kufikia viwango vya kawaida.
The most critical bit is the element of solar. Solar. Can we have, in terms of the districts that we are looking at, we do a provision for solar, particularly some of our more solarized places. Yeah?
Mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano amethibitisha kuwa wizara inafanya kazi ya kuweka vituo vya kidijitali na mitandao, akiongeza kuwa kampuni ya umeme nchini Kenya Power ipo katika hatua za mwisho za kufanya utafiti na michoro ya kusambaza umeme katika sehemu ambazo hazijafikiwa na umeme.
Which is actually discussing last mile connectivity through Kenya Power. So that is already in place. And maybe by the time we finish, because much of it, the surveys, the designs have already been done. Much of it now is just deployment, and it's going to be happening. So we are going to light up the Kenya Power fiber, and there's also discussion of taking advantage of the Kenya Fiber
Hiki ni kikao cha pili baada ya mkutano wa Wizara ya Mawasiliano na kamati ya NGCDF mnamo Julai kilichobaini pengo katika miongozo iliyonakiliwa ya utekelezaji wa vituo vya kidijitali vya maeneo bunge. Collins Wekesa, Runinga ya KU.